Eyo ni aje podcast ndo ipo hewani. Sasa unajua nini bana, story ni nyingi sana mjini, na miongoni mwa story ambazo zinapigwa sana kwa wiki hii hapa bana, kuna mada moja hivi ambayo tunataka tudiscuss hapa. Unajua kuwa wasanii wa Bongo wamekuwa na lawama nyingi kwamba mziki wao hauwalipi. Sasa tunajiuliza sana kwamba hauwalipi kwa nini, na tumejaribu sasa kudiscuss kidogo. Kuna mstari mmoja hivi wa Joh Makini aliwahi kuimba kwamba sanaa inatengeneza maskini wenye majina makubwa. Yaani watu wanakuwa na yale majina makubwa sana alafu mkwanja hamna. Niko na wanangu Benito, niko na Chris Togon pia.
Yep. What's up?
Yes, tunaenda kudiscuss hili swala hili. Hivi wanangu, eti wasanii hawana hela, hawana mkwanja, alafu na majina makubwa mno mjini.
Oe. Tatizo sio wasanii kuwa hawana hela, si umeelewa? Tatizo ni kwamba wanapofanya kazi zao alafu kunakuwa kuna matabaka katika ulipaji. Kwa mfano kama EFM, kitu ambacho wamemfanyia CHIDI BENZI, it is not good. Na sasa hivi CHIDI BENZI ukitaja wasanii watano ambao wanaua kweli kweli kwenye stage, huwezi ukaacha kumtaja CHIDI BENZI.
Hili sakata mimi sijalipata ili la CHIDI BENZI, imekuwaje hii kwani?
Okay. Ya CHIDI BENZI juzi alihojiwa, ilikuwa ni tarehe 22, lakini interview imeruka juzi. Amehojiwa na inaitwaje ile Benito?
24 DJs Pro.
Wale jamaa wamemhoji, lakini CHIDI BENZI alikuwa anataka kufunguka kwamba yeye ni msanii ambaye anafanya kazi kubwa kwenye stage, lakini pia kitu kingine ni kwamba EFM ni kama nyumbani kwake, kwa sababu anasema yeye na Majizo mwenye EFM ni watu ambao wameshafanya vitu vingi sana kabla hajawa na media na nini mpaka leo. Lakini leo anapigiwa simu na mdada tu ambaye, yaani unaelewa hizo style, yani mdada fulani tu anatafutwa pale, oya mpigie simu CHIDI BENZI. Na ambao mimi wakati nasikia ile interview niliona kabisa kwamba Mwana FA kwenye ile show Mwana FA alikuwepo, Harmonize alikuwepo. Sidhani kama walivyomapproach Harmonize ni the same walivyomapproach CHIDI BENZI.
Sasa Benito, washikaji huwa kama wanaenda kwa level hivi kwamba kuna mtu fulani ndo anatakiwa apewe kiasi hichi, mwingine kiasi hichi, au hizi show si makubaliano ambao wanaingia kati ya yule aloandaa show na msanii?
Yes. Unajua mi nadhani show nyingi kibongo bongo. Kibongo bongo wanamlipa mtu kulingana na namna wanavyoona wanamudu.
Yeah, okay.
Unaona eh? Kuna wakati kuna watu ambao wana thamani kubwa kwenye soko sana, lakini wanapewa hela ya kawaida sana. Alafu unaona haiwezekani.
Harmonize kapewa 50,000 kwa mfano.
Ah, hiyo hamna, hiyo haiwezekani.
Unajua haiwezekani. Harmonize atakwambia yani atakwambia wewe atafanya bure show yako kwa sababu nakujua na nakuheshimu, lakini sio kunipa 50,000. Angalia crew anayotembea nayo Harmonize, mafuta tu kwenye ile ndinga babu, 50,000 haitoshi.
Hivi hata bure inawezekana kweli?
Bure watu wanafanya kama show za media zinafanywa bure kama mkiwa approach vizuri.
Yeah, sometimes yeah.
Ukimuita ukaongea naye nini na nini bana, mimi nisaidie, show yangu ni ya bure, ni ile nani corporate social responsibility, kuwafikia watu tu, hamna manufaa ya maana yanayoingia hapa, watu wanafanya.
Anafanya fair tu.
Lakini kiukweli hamnaga, sio kitu ambacho hakina manufaa.
Yeah, sema Chidi amekataa, amesema
Unaona?
Sasa
kwamba wanasemaga kwamba media wanawafuata, na amesema kwamba media inakufuata inakupa hela fulani alafu inasema promo. Yeye amesema hataki promo.
No, angalia hata aina ya mziki ambao wanapiga EFM, sio mziki ambao unamfavor CHIDI BENZI.
Yeah.
EFM ni Waswahili, wanacheza singeli, wanacheza nyimbo zao na watu wao ni wale wale wa kila siku ambao wanachezwa pale EFM. Sio rahisi sana kukuta CHIDI BENZI anapata airtime ya kutosha EFM. Sio tu EFM, for the time being CHIDI BENZI apate airtime ya kutosha kwenye media yoyote ile. Ana struggle mwenyewe online na nini na nini. Na game pia yes, na game imebadilika.
Kivyake vyake yani.
Huu sio wakati ambao wasanii wanatakiwa kuzitegemea mainstream radio ili wao watoboe. Wanaweza wakatumia mitandao ya kijamii na wakawafikia watu wao vizuri kabisa na wakapiga mtonyo vizuri kabisa bila mainstream radio. Kwa mainstream radio kama zinaandaa matamasha, mainstream radio zina wadau, zina sponsors ambao wanatia hela pale. Wa make sure wanawalipa watu kwa sababu wanaweka mafungu yao kwenye budget. Hamna sababu yoyote ya kuchukua hela za sponsors alafu kaja kumwambia mtu hii show bana ni show fulani ambayo haingizi hela. It's business.
lakini ile show yao si bure ile.
Ila sawa hata kama ni bure, lakini mimi sijapenda hicho kitu cha kumpa CHIDI BENZI 50,000.
No, mimi ni listen Chris, mimi iko hivi.
Sasa hivi CHIDI BENZI kama 50,000 kweli serious?
Kapewa 50,000.
Alikataa lakini
Yaani kwenye show anaambiwa kapige show apewe 50,000.
Na alikataa, alafu tutakupa 50,000. Yeah, kwa hiyo da, yani that is not fair. Na mimi ninavyoona, kwa jinsi ambavyo ninamjua Majay, yeah, sidhani kama yeye anajua hicho kitu.
Majizo, yes.
Ah, jamaa amemwona Chidi ana njaa.
Unajua haya ndo yale ya marehemu.
Yeah.
Unajua marehemu alikuwa anapewa lawama nyingi sana. Like kwamba anawanyonya wasanii, anafanya nini, lakini story nyuma ya kapeti ni kwamba mlipaji wa mwisho mara nyingi alikuwa sio yeye.
Nani?
Ela unajua wakati zinapita, namzungumzia marehemu Ruge.
Anasemea Ruge.
Na mlipaji wa mwisho ni nani?
Kwamba yes, Sijui mlimbaji wa mwisho ni nani, sitaki kuchonganisha watu.
Yaani yeye alikuwa msimamizi tu, yani kuna mtu ambaye ndo anahusika na masuala ya hela.
Lakini yeye kumbuka, yeye ndo the big boss, yeye ndo the big boss. Kwa hiyo lawama zote za kuhusiana na brand ya kampuni yake zilikuwa zinaenda kwake, yeye ndo alikuwa ndo mtendaji pale. Sijui unaelewa. Kwa hiyo lakini kuna watu wanapiga mapanga yao hapo katikati mpaka ile imfikie kwa msanii. Da, inasikitisha.
Ila unajua EFM imekaa ni media fulani ambayo ina heshima yake.
Ila mwanangu 50,000 hapa imekuuma sana hii.
Kinoma noma bro. Yaani kinoma noma yani.
Chidi hajafanyiwa haki kabisa.
Kweli yani. Umeelewa? Yaani Chidi, yaani wakati Chidi anaenda kukamua pale King Kong, unampaje shilingi 50,000 bro?
King Kong, King Kong ana show, ana tuzo ngapi za msanii bora wa hip hop back to back?
Oh, afu Chidi Tanzania mjue ni miongoni mwa wanamuziki ambao sasa hivi ukimsimamisha kwenye show watu wanaosepa na kijiji ni Chidi yupo.
It is not sasa hivi Chidi hajawahi kupiga show mbovu. In East Africa hakuna msanii wa
Iko hivi.
Oh, 50,000 kweli?
hip hop mwenye energy ya kujisimamia kama Chidi Benz. Angekuwa msanii mwingine sasa hivi asingekuwepo.
No, yani inachokuja ni hivi, ukimtanguliza Chidi Benzi kufungua show, show imeisha.
Oh, ile show ya Wasafi Festival ambayo ilifunga Dar es Salaam, bana, balala Chidi ilikuwa so poa. Hivi hao watu wako serious kweli wanaenda kumpa 50,000 kwa wanaangalia hata show za Chidi?
Na katika sehemu ambazo ametagi amesema kwamba Wasafi at least wanakupa kuanzia milioni 2, 1.5 hivyo.
Kwa mzee wangu kapasuka kwamba anataka kunipa kiasi fulani.
Amesema Chidi amesema mpaka hela analipa kwenye Fiesta na wanalipa kwenye Wasafi.
Na wao wanataka kunipa 50,000.
Yes.
Unajua Chidi alifanya vile ni kama ile amejitoa kwa wengine. Watu wengi wataogopa kusema kwa sababu
Na amesema unajua hadi kwenye ile interview alitaja namba ya simu akasema kwamba wasanii pia wapigiane simu waongee pia. Yaani ameongea kiwanaume, unajua zile. Yaani Chidi ameongea mpaka anavua miwani.
Chidi yuko real, Chidi yuko real yule.
Yeah, Chidi is very real.
yeah.
Benito kwa anasema
Nilikuwa nasema vitu vingi mmenikatisha, lakini ngoja nianzie nilipokuwepo.
endelea mzee.
Nilipokuwa naanzia ni kwamba hizi radio ziache kutuambia kwamba hizi show ni za bure. Kwa sababu mimi nimewahi kuwa event planner na nimewahi kufanya events nyingi ambazo na zingine nilikuwa nafanya kabisa kwenye 5 star hotel kama Serena, Hyatt, na watu wanaingia kwa mialiko bure kabisa.
Sure.
Gharama zote ziko covered na sponsor.
Na sponsor.
Sijui unaelewa, hata hizi fiesta tunazoona Wasafi Festival hawategemei viingilio kama chanzo kikuu cha mapato yao.
Yeah.
Sponsor alisha cover expenses zote, sababu show haifanyiki kama haijagharamiwa.
Zote.
Show inagharamiwa kila kitu ndio inafanyika. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kila kitu huwa kinatolewa kabla wasanii hawajaja. Kwa hiyo msanii ni mtu wa mwisho, bajeti yake ilikuwepo, wapeni chao.
Oya Christian, sasa kama Chidi 50,000, unajua mimi niko kwa Chidi tu.
For sure. Waza?
Hili swala la Chidi ujue mimi limeniingia kweli yani. Sasa kama Chidi Benz 50,000, wale wanangu wale wa wauni, wale watakuwa wanalipwa shilingi ngapi?
Sasa wale watu wa Singeli.
Alafu wale ndio wenye show ujue.
Yeah, yani unajua sasa hivi ambacho ninakiona mtaani ni kwamba Singeli inaenda kuwa hip hop fulani hivi. Wale watu ambao walikuwa wanachana wanaanza kuchana kwenye biti za Singeli.
Nakubali.
Na sasa hivi wabongo kitu ambacho wanataka majina.
Nakubali.
Si umeelewa? Kwa mfano hizi show ambazo waga wanafanya za Singeli si za nini, wanakusanya watu mtaani. Wale watu pale mtaani hawalipwi. Wanakuja wanashinda, wanacheza mpira
Hawapewi hata 50 wale. Hawapewi.
wale si underground wanafanya ile Singeli michano labda tuseme.
Sidhani kama wanapewa wale. Ya.
Kwa wanaongea nao na nini usiku, wale watu ambao wanafanya Singeli michano ni wa ule mtaa, au wengine wanatoka labda waweza kuta mwamba anatoka Buza anakuja labda Tegeta.
Kuja zake hata Tegeta huko.
Si umeelewa? Yaani style fulani ile ya kuwaso. Vile vile hip hop ilivyokuwa inawaso, ndio hao watu pia wanawaso. Lakini unapomuita msanii kama Chidi Benz, unapomuita Mwana FA, unapomuita Mr Blue, alafu unaweka kwenye stage moja.
Lakini Benito, jamaa walianza na singeli.
Sijamaliza nani ya pini langu bro.
Nilikuwa nataka ni aheto malizia alafu niruke na Benito kidogo.
Kwa hiyo hatukatai kitu ambacho EFM wanafanya, kwa sababu kila media ina engo yake ya kufanya. Kwamba kuna watu wengine watakuwa wanapiga reggae, sisi tunataka tubebe singeli. Tuitoe nani, Professor Jana anakuambia nataka nipeleke Singeli International. Si umeelewa bana?
Kweli.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho wanafanya wafanye, lakini mimi issue yangu iko kwenye malipo, na ambapo analalamika Chidi Benz kwamba miaka yote wakimpigia simu wanakuambia tuna 200,000. Amesema mpaka Wasafi imekuja juzi,
Ko 200,000 kwanza uaga wanamwambia.
show ambazo amefanya mara ya kwanza ilikuwa 200,000. Lakini sasa hivi ambao amefanya, ambao aliitwa kwenda kufanya na hakwenda, alisema wanampa shilingi 50,000. Sasa
No, iko hivi, walimpa 200,000 akakata simu na akatukana. Alafu akaja akampigia dakika mwisho, basi sisi tushafanya promotion, tumwambia watu utakuwepo, njoo kama surprise basi tutakupoza kidogo.
kwamba uje
Shilingi ngapi? 50,000.
Yaani 50,000 ndio atampoza baada ya hiyo 200,000.
Yeah. Hawampi tena 200,000 sasa, wanampa 50,000.
Kwa sababu wamekuja kama surprise.
Watampoza kidogo.
Aje tuka surprise. Aje surprise nini, si anaimba babu? Fiesta kuna wakati mtu, mimi nakumbuka Fiesta enza marehemu Ruge, sijui sasa hivi. Mtu alikuwa akienda pale anaambia bana una dakika 20 tu kwenye jukwaa. Baba hela yako ile pale. Ni milioni ngapi iko pale, lakini dakika ngapi?
20.
Chidi akipanda tunamjua Chidi anaweza ka freestyle dakika 5 hajaanza kuimba. Sijui unaelewa?
Serious hiyo kweli.
Alafu unakuja kumpa 50,000.
Ila hata unajua tuseme tu kwamba online pia kuna hela sasa hivi.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kwamba hata interview ya CHIDI BENZI ikienda tu online, mzee, inaenda, uwezo kupata.
Inaenda. Actually ile interview iko trending.
Yeah, iko trending.
Yes.
Sasa hapa sasa tubaki tumalizie malizie, naona kama vile muda umeenda sana.
Iko trending.
Sasa hivi wale jamaa niliona mwanzo walikuwa na system fulani hivi ya kuja kisingeli singeli, na hata sasa hivi wana slogan hizo.
Yaani unajua yeah,
Lakini wamepunguza speed.
Sasa
wamepunguza speed.
They are stuck in somewhere.
mimi ujue nasemaje? Naona wanaanza kurudi huku sasa. Kuna wasanii wanaanza kuwachukua wale wasanii wa Bongo Flava, hip hop nini, wanawasogeza.
Yaani unajua, yeah.
Lengo lao nini? Labda kule kwa singeli kuliko kwa kuanzia tu, au ni kweli wanataka usupport ule mziki uende?
Unajua kitu ambacho mimi nilikuwa ninakifikiria na ambacho huwaga najua. Kwa mfano, mimi mara kwanza nishia kufanya kazi Ghetto Radio. Ghetto walikuwa wana Kenya walikuwa wanachukua talent za street.
Ya Kenya hiyo.
Ndio maana ikaitwa Ghetto, kuanzia presenters mpaka wanamuziki wa nani hivyo yani. Kwa kila media inakuwaga ina kitu chake. Mimi silaumu ambavyo wanafanya singeli au wakiamua kutana hapo inawezekana, kwa sababu hata zamani Clouds walikuwa wanafanya Fiesta, wanakuja wasanii wa kimataifa, siku hizi hakuna, ni local hivyo.
Mimi nilichokiona ni hichi, Singeli ina challenge nyingi sana. Ina challenge nyingi sana especially katika kupata ushirikiano kutoka kwenye mataasisi ambayo yameshajiestablish kulingana na nature au tamaduni za wale watu wanaofanya ule mziki. Singeli imekuwa sasa inaonekana watu wakienda kwenye show, show haiwezi kaisha kama mtu hajaibiwa, hajaumia, hajafanya.
Watu wanaenda na mazuna yale mapanga,
Kwa hiyo wanaona kwamba
Wauni.
wauni
unajua hamna mtu mwenye hela zake na akili zake anaweza akatumia brand yake kwenda kusponsor zile fujo. Kwa hiyo unless watu wa Singeli watapambana kuondoa ujinga huu, hizi fujo fujo, Singeli inaenda collapse kwa sababu kutakuwa hakuna mtu ana inject hela bila kwenye ile kitu. Naamini bila hela za nje kuongezwa kwenye hii kitu haiendi mahali.
Sasa Benito, wewe ni mtu wa marketing. Ukiita watu, yes, unajua hapo utanani? Mimi najua unajua wale unajua mara kwanza Fiesta ilikuwa inadhaminiwaga na SM.
No, tunaangalia brand, tunalinda brand image kuliko kitu chochote kile. That one I know.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna aina ya biashara ambao wale watu wa singeli wakija pale zitaenda. Kwa mfano fegi. Fegi si zinaenda kabisa jamani.
Issue tunaangalia ni katika expense ya kitu gani wakati tunakudhamini kufanya hichi kitu.
Alcohol zile kali zile.
Unasikia kweli wanataka kufanya vile vitu, lakini sisi tunawapa pombe ili muibiane mkatane mapanga.
kali, sigara kali.
Umeona upande wa pili kwamba tunaonekana sisi tuna support vitendo viovu.
Uhuni.
Na mi nipo na muunga mkono.
Unaona hasa ile itawachafua, ile itawachafua. Kwa hiyo hawa watu wadau wa Singeli, amini mashabiki na wasanii wao, lazima wakae chini wabadilishe hicho kitu. Tofauti na hapo tutadanganyana, Singeli inakwama sehemu, na hata ukiangalia ukuaji wake ilikuwa afu imestuck somewhere.
Ila unajua nature ya singeli.
Imestuck. Majina makubwa kwa Singeli yamepungua na hayana nguvu.
Nature ya singeli unajua singeli ni mdundiko, zile ngoma za asili zile, ile vigodoro na nini. Singeli ilikuwa sio ya kupigwa redioni.
Sasa EFM wamechagua hiyo ile soko lao.
Na ndio maana hata kurekodi singeli ni 20,000 bro.
Hadi buku tano, watu wanarekodi hadi buku tano na nyimbo
Hadi 5,000.
Yeah,
inaenda
Na ukisikia
local.
mjini.
hata beat ambazo nani singeli wanatumia ni za Rick Ross, Maybach Music.
Wanaongeza speed.
Tempo inaongeza tempo,
Wanaongeza spidi basi wewe.
Wanaongeza tempo.
wanaruka nayo. Kwa hiyo ndivyo bro.
Oa, tumalizie hivi wanangu.
Kwa hiyo swala mimi naomba nitume salamu. EFM ni redio ambayo tunaiheshimu sana. Ni moja kati ya redio ambazo tukiweka top 5 Tanzania na yenyewe haiwezi kukosa. Si umeelewa? Lakini hichi ambacho wanakifanya wamemkosea sana CHIDI BENZI na wametukosea kabisa na mashabiki wa CHIDI BENZI.
Kabisa kabisa.
That is not good. Inabidi Majizo, kwa sababu aga anaongeaga Majizo, ikitokeaga hata issue yeye na Lulu anaendegeaga kuongea, inabidi Majizo aongee na wamombe radhi CHIDI BENZI.
Yeah.
Hatutaki mambo ya media kwanza kubagua wasanii sasa hivi.
50,000. Eh bana, Benito, kuna kitu hapo umesema kwamba wewe ni mtu wa masoko.
Sure.
Hebu wape watu faida kidogo. Unaonaje hapa EFM wameshtuka, wana change, wanatoka kwenye singeli warudi kwenye show yao hiyo ya kawaida kama Wasafi Festival nini na zile, isiwe isibase sana kwenye singeli, ndo wameshtuka kibiashara kwamba huku hamna hela au inakuwaje?
Singeli inabidi iende international.
Unajua iko hivi. Adaptation is the key, wanasema wazungu kwamba lazima ujue kunyumbulika, kubadilika kulingana na soko.
Yeah.
Wakati unakuwa unachora plan zako ukijua kwamba nikizipeleka sokoni zitakuwa 1 2 3, Unaweza ukafika kwenye soko, soko likakutapika vibaya sana. Kwa hiyo inabidi uwe unaweza kufix, kucheza, kufit kwenye lile soko linataka nini. Ukweli ni kwamba kwa wakati wanaingia na singeli, ilikuwa ina soko, ilikuwa inahitajika na iliwapa mafanikio sana na ndio imewafanya wamekuwa. Ila hapa tulipofika, ule ukuaji wa singeli ni kama ilifika kwenye peak afu imestuck, haikui tena.
Haiendi tena.
Haiendi tena, ni kama inashuka design fulani. Hata majina tunayahesabu mtaani ya watu wa singeli. Unajua yale majina makubwa ya zamani hatujui yanafanya nini tena. Na hata nyimbo za singeli, actually mimi niseme ukweli, mimi najua nyimbo moja tu ya singeli, mama anaitwa nani yule jamaa?
Meya Kunta yule anaitwa.
Yes, lakini zamani nilikuwa najua ngoma za Dulla Makabila kama ngapi. Namjua Msaga Sumu, Manfongo, Sholo Mwamba, walikuwa wana ngoma wote, walikuwa wana hit.
Manfongo. Saizi hujui hata nyimbo za Manfongo.
Sasa hivi hawana hit tena. Unaona, kinachomaanisha ni kwamba rate yao ya kukua imeshuka, na imeshuka sio kwa sababu hawafanyi kazi nzuri. Imeshuka kwa sababu watu wamechoka kusupport uhuni. Kwa hiyo wapunguze uhuni, watarudi kwenye mainstream. Wakishindwa kufanya hicho kitu, they are out of game.
Sasa unaanzaje kuitenganisha singeli na
Oa, Chris, oa, jamani, huu mjadala mrefu sana.
Branding.
Hem, tufunge hii hapa, tufungeni jamani.
yaani singeli wako unaanza kuimba vitu vya maana, haiwezekani.
Bwana, tumemaliza mzee, au sio?
Sasa wewe utaitetea singeli baadaye. Bana, hii hapa ilikuwa ni podcast na nilikuwa na Benito pamoja na Christogon hapa, tumepiga story nyingi.
Wozer.
Muda fulani kama hautoshi hivi, lakini next time pia tuta discuss kitu kingine hapa na utaendelea kupata madini mengi. Cha kufanya tu ni kitu kimoja. Nenda ka subscribe hapo, alafu acha na ujumbe wako hapo ili si tujue tunaishije nao. Alafu kwenye podcast nyingine hebu usikosekane.
Mute mic.